Bana, niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, William Simba mwenyewe upenda kujiita hivyo. Bana William, kwanza mambo vipi?
E bwana, mambo poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko poa. Tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa. Mimi bwana, siku yangu ni nzuri sana sana, ila kuna kitu ambacho nimekipokea kwa mshtuko mkubwa sana, hasa kwenye familia ya mpira. Unajua sisi kwenye familia la mpira, sisi kitu chetu wote ni kimoja. Wanasema tusigombee vitu wakati nyumba tunaenda kuijenga ni moja. Mimi nimekipokea kwa masikitiko sana, hasa kwenye mitandao, hasa swala la Fiston Kalala Mayele. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri sana. Mimi yule nilimpa cheo cha udokta. Alikuja kufanya vitu vya kitofauti sana kwenye ligi yetu. Aliwahi kuwatoa ACU ya mpira, watu ambao walikata matumaini ya mpira. Alikuja hapa Tanzania akaja akaiofa Yanga vitu vingi zaidi, na pia ndo alikuwa top scorer wa CAF. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji mzuri mzuri sana. Lakini kitu ambacho kinanihuzunisha hasa kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea, Fiston Kalala Mayele anaonekana analalamika. Watanzania, sisi Watanzania tuna vitu vingi sana. Shida kubwa ni kumwalasi mchezaji. Unajua Fiston Mayele alikuja Tanzania kutafuta maisha. Kwanza watu waelewe mpira wa miguu watu ni maisha. Ukiangalia hata swala lazima msakata zima la Feisal Feitoto alikuwa anagongania msafara mzima wa maisha yake kuyaweka sawa, kwa sababu hali ya wengi wachezaji wa kimpira ni hali ya kimaskini. Lakini sasa hivi Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga inaonekana kama sijui amelibeba bomu. Amezua vita. Yanga mimi sijui ni kwa nini watani wangu. Issue kubwa kwa Yanga ukitoka kwao. Kwanza Yanga naweza nikasema ndo klabu ambaye ndoa zake kuvunjika inakuwa ni ngumu mno. Tumeangalia kwa Bernard Morrison ndoa yake ilikuwa ni ngumu, ikaenda TFF mpaka ikaenda kasi, ndoa ndo ikavunjika. Tumeona kwa Feisal Salum Feitoto ndoa ni ngumu mno. Sijui watani wangu wanakuwa na kwama wapi. Tunaangalia Fiston Kalala Mayele analalamika sana mtandaoni, wanamuhala sana mashabiki wa Yanga. Ukiangalia sisi wa Tanzania sijui tuna matatizo gani. Ukiangalia hata nadhani Samatta kipindi kile anacheza hata Aston Villa, watu tulikuwa tunaenda kuidukunyua mpaka peji ya Aston Villa kwamba kwa nini mwenetu achezi. Hata vitu kama hivyo nadhani kwenye soka letu vinadidimiza soka. Umeona Fiston Mayele kuna vitu ambavyo hata nje ya soka vinamtatiza. Amini mtu ambaye siamini masuala ya uchawi, lakini kama mwenyewe wanasema lisemalo lipo, kama alipo laja kama limepita. Fiston Mayele kama mpaka anaenda kwenye vyombo vya habari au anaingia Insta anaongea kwamba mimi natupio majini, na maana ni vitu ambavyo vipo. Umeona, tumemwona hata Fiston Mayele alikuja mpaka kwa Mwamposa kuweza kuombewa. Maana kuna vitu ambavyo vinatokea vingine sio vitu vya kimpira kabisa, vitu ambavyo vinamtokea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wa Tanzania tuachane na mambo hayo. Mambo hayo yanadidimiza sana soka letu la Afrika, kwa sababu Afrika sasa hivi ukiangalia ligi yetu ni ligi bora sana, ni ligi namba 5, watu wengi sana wanaiangalia. Sasa kama kunakuwa kuna makando makando, nadhani tunaweza tukaluzi kidogo tukashuka kutokana na vitu vya ajabu kama hivyo. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri ambaye aliwapa Yanga vitu vingi zaidi, na hata Yanga pia kuna vitu ambavyo vingi Yanga ilimuofa Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele watu wengi sana tulikuwa hatumjui. Jina, mafanikio ameanza kuyapatia kutoka kwa klabu ya Yanga. Lakini Yanga kama wana vitu hivyo ambavyo vinasemwa, mimi nadhani kama watani wangu waachane na hayo mambo, kwa sababu mambo hayo yanadidimiza zaidi mpira wetu. Mimi kwa upande wangu hilo ni jambo limetokea kwa huzuni sana kwa upande wangu. Mimi nadhani sio jambo zuri la kimpira. Yanga waachane na mtu salama, mpaka inafikia mchezaji analalamika kwamba kosa langu kubwa mimi kuja kuchezea Yanga. Ina maana ni vitu ambavyo unaona kabisa anaongea mtu vinatoka kwenye moyo wake, vitu ambavyo matatizo mengi ambayo yanamfika Mayele ni matatizo ambayo anaenda msaada msikitini, anaenda mpaka kanisani. Fiston Kalala Mayele nadhani ni Muislamu, lakini mpaka anaenda kanisani kwa baba yetu mzee wa upako hapo kwamba bwana naomba unisaidie. Na maana kuna vitu vingi sana ambavyo vinampata. Kwa nje ya soka mimi nadhani tucheze mpira, Watanzania tujaribu kuuelewa mpira kwamba mpira uko hivi na unacheza hivi, na mchezaji anapofanya kazi sehemu yoyote amekuja kutafuta maisha ili kusudi maisha yake yaendelee. Hasa sio mlazimishe acheze Yanga au aje acheze Simba, kwa sababu yeye anaangalia maisha yake anaendaje. Kuna wachezaji wengi wanategemewa. Sisi familia ya mpira watu wengi sana tuna hali ya chini kimaisha. Kwa mtu anapoenda kupata kucheza kama piramidi pale, kila kitu kinakuwa kinaendelea, kila kitu kinakuwa kinaongezeka. Kama Yanga wangemtaka nadhani sio hicho kitu ambacho kinaongeleka sasa hivi ndo wangekifanya. Wangeongeza tu pesa. Mbona aliweka wazi kwamba bwana mimi kwa milioni kadhaa naweza nikabaki. Wangeongeza tu hela, lakini hayo mambo nadhani sio mambo ya kimpira. Tuliona hivyo hata kwa Bernard Morrison kipindi kile.
Kile sakata sakata la Simba ilitokea mpaka kuna mechi moja nadhani ilikuwa ni ya ufunguzi, alipofunga goli alichukua mpira aliuweka huko, ikaonyesha kwamba alioteshwa busha. Kwa hiyo mambo kama hayo pia ya nje ya uwanja yapo. Mimi nadhani kwa Tanzania tujaribu kuuelewa mpira.
Bwana, mimi nataka kujua William kitu kimoja hapa. Wengi walitegemea labda upande wa pili Simba ndio wangefanya kitu kile. Unadhani Young Africans kama ni kweli kama anavyosema ni yeye, anavyosema Fiston Kalala Mayele, kwa nini wanafanya kitu kama hiki?
Mimi nadhani Fiston Kalala Mayele kwa sababu alionyesha, unajua hajacheza misimu mingi, alionyesha kile kitu. Kwa hiyo wana Yanga alishaingia mioyoni mwao. Kwa hiyo wakategemea wataendelea sana kumuona. Lakini unapofanya kitu kizuri kwenye mpira, macho ya wengi yanakuwa mengi. Na yeye Fiston Kalala akaacha watu washindane kwa fedha. Akamwambia bwana, mimi bei yangu ni kiasi fulani. Kwa hiyo Yanga ile vitu angetaka kuishinda ni fedha. Kwa hiyo ni watu tu wenye chuki binafsi, hawajui nini maana mpira. Wewe unataka mchezaji azeekee Yanga, ana maisha, ana familia inamtegemea, na watoto anasomesha. Hasa kama utataka kwa sababu ya mafanikio yake ameyapata kwenye Yanga, afia hapo hapo, unakuwa sio swala la kimpira. Mimi nadhani watengeneze tu quality yao Yanga vizuri, na pia wafanye kama Yanga pale, kama mtu akija kufanikiwa na wao wawabezi watu kwenye mikataba tulikusudi na wao wananufaika. Ila mambo ya kishirikina nadhani kwenye mpira sio sawa sawa na hayakubaliki pia. Na yeye Fiston Kalala Mayele anajua kabisa ni mashabiki wa Yanga ndio wanaofanya hivyo na viongozi, sio watu wa Simba, kwa sababu kuna mtu nadhani kwenye komenti zake alisema bwana wanaokualasi ni Simba, akasema hapana, mimi mwenyewe najua, kwa sababu kuna mechi ya Dodoma na Azam iliyokuwa inachezeka Dodoma pale, mimi kuna kiongozi akawa ananisema kabisa kule anakoenda hatofanya chochote. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kinachosemeka chote anakijua, kwa sababu alikuwa ni vipenzi vya wanayanga wengi. Kwa hiyo wanayanga pia wanamfikishia habari kwamba bwana kuna 1 2 3. Naam.
Kwa njia ambayo ametumia Fiston Kalala Mayele kwenda public hasa Instagram na kuandika ujumbe kama ule, unadhani pia yuko sahihi kwa upande wako?
Yuko sahihi kwa sababu unajua kero, unajua mtu anapokukera zaidi, unajua pia pamoja na mengi ambayo hatuyajui, inaonekana amevumilia mengi, kwa sababu unaona Haji Salim Manara amemuomba afute ile posti, lakini amegoma, amesema siifuti kwa sababu najua nini ninachokifanya, na ameenda ndani zaidi, amesema muogopi mtu yoyote, anamuogopa Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo mimi nadhani ni sawa, kwa sababu vitu vimezidi, ina maana mpaka mtu anaamua kuweka wazi vile vitu ambavyo vipo, japokuwa inaiharibu, inaichafua klabu ya Yanga kwa namna fulani, lakini mpaka mtu anaamua kutoa kilichokuwa moyoni ni kwamba vile vitu vimezidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu ameamua uweke ule uovu hadharani ili kusudi kila mtu ajue makando makando yaliyokuwepo kwenye timu ya Yanga.
Umezungumzia kwamba ndoa ya Young Africans na mchezaji kuvunjika huwa ni ngumu sana. Unadhani pia sababu nini tofauti na Simba Sports Club?
Simba mimi nadhani wameshatengeneza quality yao kama mnara. Hata kama wakishuka Simba siku zote nasema wanakuwa kama mlingoti. Wao wanaamini mchezaji anapokuja kucheza Simba au kilabu kingine anatafuta maisha. Ndio maana Simba ukija ukimtaka mchezaji yote ni swala tu la kukaa mezani, mnamalizana tu kwa mkono wa amani. Lakini Yanga wanaamini kwamba mchezaji mpaka wao ualizie kwamba bwana kumtoka. Hawaamini kwenye mafanikio ya kuvunja mkataba, sababu mkataba unafungika ili kusudi uvunje, kuna vipengele pia vya kuvunja. Yanga wanataka kila kizuri kiwe kwao, wanapenda kujipakulia minyama kwamba kila kizuri kiwe kwao. Wao wakati hawakihitaji ndio waweze kukiachia. Sasa soko la mpira liko hivyo. Soko la mpira unasajiliwa mchezaji ukiwa una quality yako, profile yako inasoma vizuri, ndio watu wanakuona na watu ndio wanakuhitaji. Kwa hiyo hilo ndio shida kubwa ya Yanga, wanataka kila kizuri kikae kwao. Naam, hilo ndo naona tatizo kubwa.
Wanasema pia mchezaji akiwa anahitajika na Simba pia huwa ni ngumu sana. Tumeona kwa Faisal Feitoto alipoenda Azam kwamba Simba mlikuwa mnamhitaji ndio maana akakaa ngumu. Ni kweli pia?
Yani kwenye mpira bwana, kwanza sisi ni watani. Nadhani hilo swala hata kwenye Simba na Yanga unaamini kile kitu ambacho unaweza ukakiachia, kuna wakati mwingine kinaweza kikaja kuadhibu. Tuliona hata kwa Amissi Tambwe, Simba tulimwacha akaonekana hana nanio, hana quality ya kucheza Simba, lakini alienda Yanga na pia aliwahi kutuadhibu. Kwa hiyo wakati mwingine nadhani vita ya kibiashara inakuwa kwa sababu hiyo kwamba huyu mchezaji nikimwacha moja kwa moja atakuja hivyo. Nadhani hata kwa Yannick Bangala Simba tulikuwa tunamhitaji, Yanga walichelewa kumpa release letter ili kusudi kuonekana ni mchezaji huru tuweze kumsajili. Wakamchelewesha mpaka karibia Simba tunamalizia kufunga usajili ndio wakaweza kumwachia. Kwa hiyo na wao pia wanaogopa kwamba huyu mchezaji anaweza kwetu akawa hatufai, ni kama sukari kwamba haikufai mchana kwa chakula ila inakufaa asubuhi. Kwamba huyu mchezaji sasa hivi sisi hatufai, lakini kuna muda anaweza kaenda kwenye timu nyingine akaja akatufaa na akatupa nani kitu cha tofauti zaidi. Kwa hiyo issue nyingine ni hofu ya kitu kama hicho hapo kwamba huyu anaweza akaja akaenda kule akawa bora moja kwa moja. Issue yangu kubwa ni hiyo hapo kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Ndio maana biashara zao zinakuwa ngumu sana kufanyika moja kwa moja. Huwezi ukaona mchezaji moja kwa moja anatoka Simba anaenda Yanga. Lakini Faisal sasa itakuwa ni rahisi kutoka Azam kuja Simba, lakini sio vile kutoka Simba kwenda Yanga. Nadhani hata sakata la Faisal lilikuwa gumu, nadhani kupitia hilo hakuonekana kwamba anaenda klabu gani moja kwa moja, ndio maana Yanga wakabana, lakini baadaye walivyoona Azam ameleta ofa mezani, nadhani wakaweza kumwachia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.